Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka ghorofa ya 11 katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, tuliyokuandalia hii leo kutoka habari za UN ni serikali ya Rwanda na wananchi wa Rwanda wanashirikiana na Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Umuhimu wa Umuganda kupambana na climate change ni kupanda miti kwenye milima yote na kupanda miti kwetu nyumbani, kupanda miti karibu na barabara na kupanda miti karibu na maji.
Na katika kujifunza Kiswahili hii leo tunapata ufafanuzi wa methali mwanzo kokochi mwisho nazi. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2022, nami ni Lea Mushi. Hii leo ni siku ya kimataifa ya kupinga ukatili na uonevu mashuleni. Ninakukaribisha katika mada kwa kina, ambapo leo tunaelekea Rwanda kuangalia Umuganda, mradi wa kijamii wa uhifadhi wa mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwanza, kabla haya yote, tuungane na Assumpta Massoi anayetuletea habari kwa ufupi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema miezi miwili tangu mafuriko ya kumbe Pakistani, watoto zaidi ya milioni 2 hawajaweza kwenda shule kwa sababu shule zao haziingiliki baada ya mafuriko kuharibu takribani shule 27,000 nchini humo. Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo jijini New York, Marekani na Islamabad, Pakistani imesema watoto hao pamoja na kushindwa kwenda shule kwa muda mrefu kutokana na janga la COVID-19, hivi sasa wanakabiliwa na kitisho kingine cha mustakabali wa maisha yao. Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP kanda ya pembe ya Afrika, Michael Dunford amezungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na kusema kwa kipindi cha miezi 6 ijayo watahitaji dola bilioni 2.1 kukidhi mahitaji ya kibinadamu ya wakazi wa eneo hilo waliokumbwa na ukame uliodumu kwa miongo 4 sasa. Maeneo husika ni Kenya, Somalia, Ethiopia na Sudani Kusini, huku akisema
Huge numbers.
ni kiasi kikubwa, na bahati nzuri serikali ya Marekani na wadau wengine wamechangia kiasi kikubwa kinachohitajika, lakini hii inapaswa kuwa endelevu hadi wakati mvua zitanyesha na ukame utoweke na wananchi waweze kurejea kule walikotoka.
And fortunately, the US government and others have come in substantially with much needed funding, but this now needs to be sustained until such time as the rains come, drought is broken, to where they came from.
Na Umoja wa Mataifa umeonya hii leo kuwa njaa na utapiamlo vinaongezeka katika maeneo yote yaliyokumbwa na mafuriko, ukame na mizozo nchini Sudani Kusini, huku baadhi ya jamii zikiwa hatarini kukumbwa na njaa iwapo misaada ya kibinadamu haitakuwa endelevu, hali kadhalika mikakati ya kukabili madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Onyo hilo limetolewa leo mjini Juba nchini Sudani Kusini na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo la chakula na kilimo FAO, mpango wa chakula duniani WFP na la kuhudumia watoto UNICEF, yakiongeza kuwa takribani theluthi mbili ya wananchi wote wa Sudani Kusini wanaweza kukumbwa na uhaba mkubwa wa chakula kati ya mwezi Aprili na Julai mwakani, na watoto milioni 1.4 wakakabiliwa na utapiamlo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutakwenda kwa mchambuzi wetu Josephat Kitonga. Yeye kutoka Kenya anatuchambulia methali isemayo mwanzo kokochi mwisho nazi. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Naweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Huko utapata taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele. Na sasa ni wasaa wa mada yetu kwa kina. Wakati macho na masikio ya dunia yakielekezwa Sharm el-Sheikh nchini Misri, barani Afrika, kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP27 unaoanza Novemba 6, Rwanda inaungana na dunia katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa mazingira kupitia mradi wake maarufu wa kijamii wa Umuganda. Je, Umuganda ni nini na unachangia vipi katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi?
Tuungane na Flora Nducha aliyeshiriki kwenye shughuli za mradi huo mwishoni mwa wiki mjini Kigali nchini Rwanda. Kwako Flora.
Naam, karibu katika tarafa ya Masoro katika mji wa Kigali, ambapo kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi Rwanda ina utaratibu wa kufanya shughuli za kijamii kupitia mradi unaoitwa Umuganda. Umuganda ni watu kuja pamoja ili kufanya shughuli za kijamii kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Sasa leo wanafanya kazi ya kupanda miti ya matunda katika eneo hili ambalo ni tarafa ya Masoro katika mji wa Kigali. Nami nimeshiriki pamoja nao, nimeshapanda mti wangu na watu bado wanaendelea kupanda miti, na hii shughuli inafanyika kila Jumamosi ya mwisho kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5. Maduka, ofisi, shughuli zote zinafungwa ili kila mtu aweze kushiriki mahali alipo katika shughuli mbalimbali. Lakini cha msingi ni kwamba watu wanazingatia na ni amri ya serikali. Ukiikiuka unapewa fine.
Safari hii ofisi ya Umoja wa Mataifa Rwanda na serikali wameshiriki kwa pamoja zoezi hili la upandaji miti kama mradi waliouchagua kwa wiki hii, lengo likiwa ni kuchagiza jamii kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabianchi kwa kulinda na kuhifadhi mazingira. Na watu mbalimbali wameshiriki, wakiwemo wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa serikali, na kikubwa zaidi ni idadi kubwa ya wanajamii wa rika mbalimbali waliojitokeza ambao walikuwa na haya ya kusema.
Habari, jina langu ni Julian Mangia. Mimi ni mwanafunzi wa High School Green Hills Academy. Nipo darasa la mwisho na nimekuja kwenye Umuganda sababu tunahitaji kulinda mazingira yetu ambayo sisi vizazi vya baadaye tutakuja kuishi. Asante.
Jina langu ni Niyonagize Damien, mimi ni Munyarwanda mwenyewe. Sasa leo ni siku ya Umuganda. Kwa hiyo hapa kwenye sehemu hii sisi Wanyarwanda wote na wananchi wanaotushiriki, wanaotushika mkono wote tulishikiana hapa kufanya kazi ya Umuganda. Sasa kwa kuona watu wengi hapa ni kusema kwamba Umuganda ni muhimu, kwani tulipanda mimea. Kwa kupanda mimea, mimea ni jambo zuri, kwani hatuna mimea hatuwezi kuwa na hewa nzuri, hatuwezi kuwa na mvua. Mnajua kwamba hewa, mvua ni mambo muhimu katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo sasa mimi nataka kutoa ujumbe kwa dunia nzima, kwa Wanyarwanda wote, kila mtu alinde mazingira kwa kupanda mimea, isipokuwa tu hapa Rwandani. Mimi nawashawisha watu wote majirani, isipokuwa tu hapa Rwanda, nchi za kigeni, nchi za Marekani, nchi za Ulaya, kila mahali duniani, sisi sote tukipanda mimea watu wa dunia nzima watakuwa na maisha bora. Asante sana.
Jina langu naitwa Nyangoma Sharon. Nasomea shuleni High School, Excella School. Tumekuja hapa kushirikiana kupanda miti kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa watu kama vijana kama sisi, waga tunajifunza vitu vingi tukija hapa na tukikutana na vijana wenzetu tukishirikiana hapa, waga ni muhimu na vinatufundisha vitu kama kushirikiana na kujenga nchi kama sisi wa vijana. So ni kitu muhimu sana kwa sisi vijana kushiriki katika kupanda hii miti kwenye nchi yetu ili tulinde mazingira na tuwe na mazingira ambayo sio machafu lakini mazuri. Asante.
Kisha nikazungumza na waziri wa mazingira wa Rwanda, Jeanne d'Arc Mujawamariya, kuhusu mchango wa Umuganda katika juhudi za kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabianchi kwa maslahi ya kizazi hiki na kijacho.
Umuhimu wa Umuganda kupambana na climate change ni kupanda miti kwenye milima yote na kupanda miti kwetu nyumbani, kupanda miti karibu na barabara na kupanda miti karibu na maji. Kule kokote tunaona kunatakiwa kuwa na miti.
Sasa wananchi wa Rwanda na dunia unawaambia nini kuhusu kulinda mazingira?
Wananchi wa Rwanda na wa dunia, kulinda mazingira ni muhimu sana kwa sababu climate change itakuwa ni tatizo kwa watu wote, kwa Wanyama, kwa nchi zetu. Kwa hivyo tunatakiwa kulinda mazingira.
Aliyeuwakilisha Umoja wa Mataifa Rwanda katika shughuli hii ni Maxwell Gomera ambaye ni kaimu mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa, lakini pia ni mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo. Amesisitiza kuendelea kulinda mazingira kupitia Umuganda, kwani ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa kuhusu uchafuzi wa mazingira, ambacho ni kichocheo kikubwa cha mabadiliko ya tabianchi, inaonyesha kuna pengo kubwa la juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa hewa na mazingira.
UNEP, shirika la Umoja Mataifa la mpango wa mazingira, limebainisha kwamba lengo la uzibaji pengo la kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa linaweza kufikiwa tu endapo nchi zote zitajizatiti na kuchukua hatua za pamoja kama tulizozishuhudia leo kwenye Umuganda.
Na baada ya shughuli kumalizika, wananchi hujipongeza kwa burudani ikiwemo nyimbo. Rwanda ni moja ya nchi ambazo zimedhamiria katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabianchi na hasa kwa kuhakikisha inaweka mazingira bora katika mitaa yake kupitia upandaji miti, kwani kila kona ya mji wa Kigali imesheheni kijani ambacho kinatokana na miti mingi iliyopandwa kuanzia barabarani.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Mtaalamu wetu hii leo ni Dr. Josephat Gitonga ambaye yeye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anafafanua maana ya methali mwanzo kokochi mwisho nazi.
Mwanzo kokochi, mwisho nazi. Maana ya methali hii ni kwamba mwanzo wa nazi ni tumba au ua ambalo halijachanua. Maana yake inadhihirika kuwa kabla ya nazi, mwanzo wa nazi hili huwa ni kokochi ambalo ni tumba au ua ndogo linalopatikana kabla ya kuchanua na kukomaa kuwa nazi kamili. Ni kwamba hata nazi nayo huwa ni ua ndogo zaidi kabla ya kukomaa na kuwa nazi kamili linaloonekana kuwa tunda lenye maana kwa wanyama na binadamu vile vile. Mwanzoni tumba hili halionekani kuwa na umuhimu mkubwa na huenda hata likapuuzwa kwa vile ni ndogo na halidhaminiwi hata kidogo. Ila baada ya kokochi hili huchanuka na kuwa nazi ndogo ambayo hatimaye hukomaa na kuwa nazi kamili iliyo na manufaa tele. Ni methali inayotushauri kuwa kila jambo huwa na mwanzo wake, na hata kama jambo ni kubwa au thabiti namna gani, mwanzo wake huwa mdogo tu. Basi tusidharau mwanzo hafifu, kwani mwisho wake huenda ukawa wa kuigwa mfano au wa kuthaminika sana. Vile vile tusiwadharau wanyonge kwa sasa, kwani kesho watakuwa wa kuheshimika na wa msaada mkubwa kwa wengi. Tutunze vyanzo vya mambo ili kuvikuza vitufaidi hatimaye.
Shukran sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la jarida kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutakuletea mambo mbalimbali, mada kwa kina, habari pamoja na kutoka mashinani. Lakini kumbuka unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia wavuti wetu news.un.org, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii YouTube Habari za UN na Twitter @HabariZaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa mpaka kukuletea kwako jarida hili, mimi ni Lea Mushi, nyuma ya kamera ni Assumpta Massoi na mzalishaji wa kipindi hiki ni Arnold Kayanda, na huko Rwanda tulikuwa na Flora Nducha. Kwa niaba ya wote hao, mimi nasema kwa heri kutoka ghorofa ya 11 New York, Marekani.